Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako cha kila Jumamosi, Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno. Kama kawaida, basi ni kipindi ambacho kitakujia moja kwa moja katika kituo chako cha KTN News, ambapo hii leo basi bila kupoteza muda ningependa kuwatambulisha wanajopo langu. Tuko katika chuo kikuu cha Chuka. Aya, yeah, sio Chuka. Where are we? Mount Kenya. Tulikuwa Chuka last time, kwa hivyo ndio maana na Chuka walitulisha vizuri, tulikula vizuri. Asante sana mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Kipindi cha Dau la Elimu kiko hewani sasa hivi. Basi ikiwa hii leo tuko katika kaunti ya Kiambu, chuo kikuu cha Mount Kenya University. Wanafunzi wako hapa jamani, hebu makofi kwenu jamani. Asante sana. Hawa ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya University ambao wako chini ya usimamizi wa Professor Stanley Waudo ambaye ndiye Vice Chancellor ama naibu Chancellor wa chuo hiki, chini ya usimamizi mkuu wa mwenyekiti Professor Simon Gicharu, ambao wametualika hii leo basi ili tujadiliane nao kuhusiana na masuala kuhusiana na mambo ya mikopo ya wanafunzi katika Jamhuri ya Kenya. Katika jopo langu basi ningependa kutambulisha jopo langu ambalo litakuwa hapa kuchambua masuala ya mikopo ya wanafunzi, mikopo ambayo inawasaidia katika kufanikisha masomo yao katika viwango vya elimu ya chuo kikuu nchini Kenya. Hapa kando yangu si mwingine bali ni Joseph Wambugu ambaye ni mkaguzi wa matumizi ya fedha chuoni MKU ama Mount Kenya University. Karibu sana ndugu Wambugu.
Shukran sana.
Alafu kando yake basi si mwingine bali ni, kumbuka kwamba HELB ama bodi ile inayosimamia mikopo ya elimu ya juu nchini imewakilishwa vizuri kabisa na afisa ambaye anasimamia masuala ya mikopo ya wanafunzi hawa ambaye si mwingine bali ni Rose Kariuki ambaye ni afisa wa mikopo ya HELB. Karibu sana Rose.
Asante.
Kando yake pale ni bwana ambaye anahusika moja kwa moja na maslahi ya wanafunzi hawa. Huyu ndiye tunamuita kwa Kiingereza Dean of Students, lakini kwa Kiswahili tunatoa tafsiri mzuri kabisa ambapo tunamuita afisa anayesimamia maslahi ya wanafunzi katika chuo chochote kile, Dean of Students. Karibu sana ndugu Emmanuel Owuor.
Asanteni.
Ma'am, hao ndio wanafunzi wangu. Samahani, wanafunzi wangu wako pale na vile vile tuko na jopo langu hapa. Wanafunzi, ningependa basi nirudi tena kwenu pale ni waone kama mna nyuso za uchangamfu kidogo. Hamjambo wanafunzi? Vipi lakini? Vijana hoi. Vijana hoi. MKU hoi. Asante sana, ni wanafunzi wa MKU kutoka hapa kaunti ya Kiambu, eneo la Thika. Jina langu ni Frank Otieno. Ningependa basi ningekuelekeza katika sehemu ya Dau Mseto ambapo ni sehemu ya taarifa kochokocho kuhusiana na masuala ya elimu humu nchini wiki hii.
Tatu.
Moja. Hesabu kwa mkono.
Nyile ang'wan. Four. Haya. Anyi. Nyale mut. Five. Mut. Haya, azo.
Hao watu watakuwa rahisi sasa kwenda makanisa na kusoma Biblia yao, hata mambo ya biashara ndogo ndogo watafanya, mambo ya M-Pesa watafanya, hata wakati ya kupiga kura, ile tabia ya kuiba kura sasa imekwisha kwa West Pokot, kwa sababu kila mtu sasa anatembea na kalamu. Siku ya 2022 kwanza 2022 very high, wale watu wanajifanya ati wanasaidia watu kuandika, kusaisha ama sometimes kuibia wengine kura, watakosa kazi.
Aya, asante sana. Baada ya taarifa hizo ambazo zinakujia moja kwa moja katika chuo hiki ambapo leo hii basi tumekita kambi katika eneo hili. Mada ambayo tuko nayo ni mada muhimu sana ambapo katika mitandao ya jamii unakuta wanafunzi wengi wanalalamika kwamba bodi ya inayosimamia mikopo yao huwa inawadhulumu kwa kiasi fulani, na hii leo basi ndiposa Rose Kariuki iko hapa ili kujibu maswali ambayo ni maswala tete. Rose Kariuki, leo hii basi ujue kwamba wewe ndio mgeni ambaye utakuwa unahusika moja kwa moja na maswali haya. Manake nakumbuka kwa katika mtandao nilipokuwa nimeweka pale, kuna huyu mwalimu Selbrick Alomba anafundisha katika shule ya St. Joseph Rapogi, anasema kwamba high penalties to unemployed graduates. Wacha tuanzie hapo.
Shukran. Kwanza ningependa kuanzia kuelezea jukumu letu kama bodi ya mikopo ya elimu.
Ndio.
Sisi hutoa mikopo kwa viwango mbalimbali vya wanafunzi mbalimbali ambao wanafuatilia masomo ya juu katika vyuo vikuu vyetu na pia katika taasisi za elimu ya teknolojia. Mwanzo kabisa kuna taratibu ambazo zinahitaji kufuatiliwa katika kufanya yale maombi. Huwa tunatoa fomu zetu kupitia kwa mtandao, na hata kabla ya kujaza ile fomu tunayo maelezo elekezi ambayo mwenye kufanya maombi anayapitia ili kuweza kufahamu. Na jambo moja nabaini kwamba wengine wanaofanya yale maombi ni kama hawasomi ili kuelewa masharti yanayohusu ile mikopo.
Aha. Kwa hivyo wanafanya kwa pupa tu.
Kwa hivyo wanapitia tu, wanafanya sahihi, wanaleta fomu zenyewe pasipo kuelewa jukumu lao. Manake wao pia wanajumuika pamoja na sisi, kila mtu ana jukumu lake la kutekeleza kabla ya kuamua kuchukua ule mkopo. Jambo la kwanza, mikopo yetu haipeanwi kulingana na kama we utaweza kupata kazi, ajira ama hutapata kazi.
Fafanua hapo manake wanadhani kwamba tu kwamba usipopata kazi basi hakuna.
Ndio, jukumu letu kama bodi ni kuhakikisha wale wahitaji wote wanaweza kupata nafasi katika rasilimali chache ambazo tunazo nchini mwetu.
Ndio.
Na ukiangalia vizuri, ukitazama katika ile fomu yenyewe imekuelekeza kuna masharti fulani, na sharti la kwanza ni namna wewe unayeomba mkopo utakavyoweza kutumia ule mkopo katika masomo yako, si kwa jambo lingine lolote.
Aha. Ndio.
Na ule mkopo unapoutumia katika ukiwa shuleni, tunakupa muda wa kufanya maombi ya mkopo hadi utakapoweza kumaliza yale masomo yako kulingana na idadi ya miaka inayofuatana na ile kosi ambayo umeichukua.
Ningependa niruke hadi kwake ndugu Owuor pale ambaye unasimamia wanafunzi moja kwa moja maslahi yao, na bila shaka wanafunzi hawa mara nyingi wanabisha hodi katika ofisi yako pale ili kukuelezea masaibu yao wanayopitia wanapokuwa nafahamu kwamba pamoja na kwamba hiki ni chuo cha mtu binafsi, lakini huenda ikawa wapo wale ambao wanafaidi mkopo huu. Tuelezee kwamba wanafunzi hawa umekuwa nao katika chuo hiki. Je, kuna wapo wale ambao wanafaidi mkopo huu?
Kwamba kwanza tunawashukuru watu wa HELB kwa sababu wakati huo mwingine walikuwa wanaangalia maslahi ya wale wanafunzi ambao wako kwa vyuo vikuu vya serikali, lakini siku hizi wanawapa mikopo hata vyuo vikuu vya watu binafsi ama grupu binafsi.
Ndio. Vya serikali, ndio. Ndio. Vile vile manake katika masuala ya deni lazima kulipa ndio dawa yake. Kwa hivyo atafafanua zaidi kwamba kwanza ulitia sahihi pale kwamba utalipa. Kwa hivyo unapokuwa unaanza tena kusema kwamba hujaajiriwa. Naomba nije kwako hapa ndugu Wambugu. Wewe unahusika na ukaguzi wa fedha. Sijui kama vile vile katika masuala ya wanafunzi hawa unawakagua wanavyotumia fedha zao. Manake wengine wanapokuwa washapokea mikopo basi ni kujimwaya mwaya katika burudani na kulewa ovyo ovyo na kufanya mambo mengi ya ajabu ambayo wanaishia wangalijua baadaye.
Naam, Frank, kwanza niseme wanavyosema Waswahili kwamba mgara muue lakini haki umpe, kwamba ningetaka kuwapa mkono wa tahania hawa wanabodi ya mikopo ya elimu ya juu hapa nchini, madamu wamempa kila mmoja nafasi ya kupata ule mtaji. Wajua masomo kama biashara, na katika kila biashara lazima uwe unahitaji ule mtaji, ule ambao katika lugha ya King'eng'e wanaita capital.
Ndio. Ndio.
Na hivyo basi ingekuwa balaa kubwa iwapo wasomi hawa wasingepata ule mtaji ndiposa waweze kuendeleza masomo yao. Kwa hivyo kwa hilo tunawapa mkono wa tahania kwamba kazi yao nzuri. Lakini ningetaka pia nitie sauti lile ambalo limesemwa na afisa msimamizi wa masuala ya wanafunzi hapa chuoni. Aliposema kwamba wakati mwingine unapata kwamba ile mikopo mwanafunzi akifanya maombi yake leo, ule mkopo unachelewa kwa kiasi fulani. Labda ukapata kwamba mwanafunzi yule amepewa ule mkopo baadaye sana kiasi kwamba anashikiwa shokoa au inamlazimu kwenda kutafuta njia mbadala ya kutafuta ile karo anje alipe. Na atakapolipa, mimi kama mkaguzi wa hesabu za kifedha hapa chuoni, labda nitahitajika kumwelezea yule mwanafunzi sasa, kwa sababu tayari mkopo wa HELB umekwishafika na tayari nilikuwa nimepata njia mbadala ya kulipa ile karo yangu, huu mkopo nao vipi?
Naam.
Na utapata kwamba HELB wana mkataba wa makubaliano hapa na chuo kwamba pesa zozote zile ambazo zimelipwa za ziada na zilitoka kwao, zile pesa lazima zitafanya nini?
Ndio.
Zitarudi kule kwao.
Aha.
Lakini unapata kwamba ule mchakato mzima wa mwanafunzi kuja kufanya maombi hapa chuoni pia ndiposa tuweze zile pesa kuzirudisha kwa HELB, yule msomi alikuwa anahitajika kuwa analipa, na iwapo halipi, basi unajua kwamba kuna zile faini ambazo bado zinafanya nini. Lakini cha msingi zaidi ni kuona kwamba iwapo bodi ya mkopo wa elimu ya juu wanaweza wakapiga msasa swala hilo kwamba wakati wa maombi na wakati wa kutoa ule mkopo, basi kusiwe na kitaarifa kirefu ambacho kinatutia tumbo joto wakati mwingine.
Ni swala ambalo linanilazimisha kwamba sasa nizungumze na wanafunzi ambao wao ndio wahusika moja kwa moja.
Naam.
Jina langu ni Habil Machengo.
Ndio.
Mimi ni mwanafunzi wa MKU na niko na swali ambalo ningependa kuuliza bodi ya HELB.
Ndio.
Ni kwa nini mtu aki-apply, kama kwa mfano akiitisha 50,000, wakati hiyo pesa inaletwa inapatikana ya kwamba amepewa 14,000, 20,000?
Ndio. Swali zuri sana.
Ya, hiyo ndio swali.
Makofi kwake jamani. Swali zuri sana sivyo? Kwa hilo swali ningependa madam alichukue moja kwa moja sasa hivi alishughulikie. Madam, kwamba 14,000 jamani, na nimeomba 50,000 mimi naangalia kiwango changu, matumizi yangu, nahitaji 50,000, mbona unanipa 14,000 jamani?
Ningependa kuelezea kwamba tuna viwango viwili vya wanafunzi. Kuna wale ambao wako katika mkataba unaosaidiwa na serikali na ndio tunaita government supported.
Ndio.
Kuna wale wengine ambao wamekuja kibinafsi, self sponsored.
Naam.
Wale self sponsored tunatuma pesa yao mara moja mwezi wa Januari, sio kabla, mwezi wa Januari.
Ndio.
Wale nao ambao wako katika chini ya usimamizi wa serikali tunagawa pesa zao mara mbili kwa sababu kuna mihula miwili. Na hiyo mihula miwili ni kwa sababu katika kila mwaka kila mwaka wa serikali wanapoingia ule mwezi wa Septemba ama hata wale wanaingia mwezi wa Mei, wanaenda kwanza muhula wa kwanza unaisha unamalizika, ndio kisha wanaingia muhula wa pili.
Kwanza ningependa nikushukuru kwa ufafanuzi huo, manake HELB basi ni kama mzazi ambaye ana watoto wengi na kila mtoto lazima apate angalau tonge lake la ugali, sivyo?
Naam. Na zaidi ya hapo, rasilimali yetu twaipataje?
Aha.
Sisi tunapata mgao wetu kutoka kwa serikali na pia tunapata wanaoshirikiana na sisi na kukubali kusaidiana na sisi kutupa angalau chochote wanachoweza. Hata serikali za kaunti pia tunaziomba kwa sababu wanafunzi wote wanatoka kwa kaunti, na wakiweza kutoka kwa ile CDF yao kutugawia kiwango, huwa pia tunaenda zaidi na kusaidia wale wanafunzi ambao wametoka kwa zile kaunti. Kwa mfano kama Kakamega ni mfano mzuri sana, na wanapotupatia huo mgao wao hatuweki masharti, wenyewe wanatuelezea wangependa wanafunzi gani ndio wafaidike.
Ndio.
Mnaelewa vizuri kwamba bodi ina shughulikia wale ambao wameingia kwa vyuo vikuu, na tumesema pia taasisi za kiteknolojia, lakini tunao wengine ambao wako vyuo mbalimbali kama vile tu vyuo vya walimu.
Yes. Naam.
Kenya Wildlife, Kenya Railways bado hawajaingia kwa mkataba wetu, sio kwa sababu hatuwatabui na hatujui wako, lakini rasilimali ni chache sana, na ndio maana hata tunahimiza anayeweza kufaidika aweze kulipa haraka iwezekanavyo, ndio tuweze kushughulikia wale wengine. Pia hata vyuo tunavioba kwa sababu sisi wote ni wazazi, rasilimali ni chache, lakini pia vyuo kuna vingine ambavyo vimeingia kwa mkataba na sisi, badala ya kuuliza ni nini board inaweza kuwasaidia nayo, na wanajua vizuri tu msaada kutoka kwa serikali hautoshi.
Ndio.
Wengine pia wamejitokeza na wamekuja pia kushagia kutupatia rasilimali kidogo itakayoweza kufaidi wanafunzi wanaotoka vyuo vyao. Kwa hivyo tunachosema hapa ni kwamba mambo kuhusu kugharamia elimu katika nchi hii si mzigo wa bodi ya mikopo peke yake, bali ni jukumu letu sisi wote ili tuone tunavyoweza kusaidia wanafunzi wengi iwezekanavyo. Bodi limeingia katika hali ya kujaribu kuingia kwa mikataba hata kwa watu binafsi. Tunawaomba Hata kama wewe Frank unaweza kutoa mfuko wako kidogo, ama shirika ulilonalo linaweza kuja kwa board kutupatia msaada kidogo, tuwe na mkataba na tukubaliane tuweze kufikia wanafunzi wengi iwezekanavyo, kwa sababu tunaona elimu inapanuka na ni jambo nzuri, lakini rasilimali hazipanuki.
Wajua Madam Rose Kariuki, Wakenya wako makini sana siku hizi kuhusiana na masuala ya fedha na jinsi Wakenya wengine hawana haya wanapopora hela za Wakenya. Kwa hivyo eneo hilo ni eneo ambalo mko na fedha za matumizi ya kwa ajili ya wanafunzi hawa, ni wanafunzi wa Kenya hawa. Na sasa hivi tukiangalia Rais Uhuru Kenyatta katika serikali yake ameanzisha vita dhidi ya ufisadi, na umezungumza kwamba rasilimali ni chache. Kwa hivyo tunaposikia kwamba katika vitengo vingine, kwa mfano NYS, kwamba hela zinaporwa kiasi hicho, nafikiri nyinyi wenyewe kama wale ambao mko mnahusika moja kwa moja na masuala ya hela, inawauma sana kama mkisikia hela zinaporwa, hizi hela kumbe zingetumika huku kwa kuwakopesha hawa.
Bora kuudhi sana kusema kweli, na ingekuwa bora zaidi, hata bodi inajaribu vyovyote iwezekanavyo watu waweze kufahamu, kuelimika na kuelewa tunasimamia nini na changamoto zetu ni zipi, ili tuweze hata kama kunako kule kunajulikana kuna pesa zinazoweza kusaidia. Kwa mfano kama hizo za CDF. Kuna CDF ambazo zinatumika vibaya pia. Lakini nilivyosema kuna wengine ambao baada ya kuwaelimisha na huwa tunawatembelea na wanafahamu na wenyewe kweli wana utu, wanaona kweli hili ni swala nzuri sana. Kwa sababu jambo moja ni kwamba namna tunavyofanya mgao wetu huwa tunafanya kupitia kwa mitandao ambayo iko wazi.
Naam.
Hata ukitaka sasa kujua pesa za mwaka jana zilitumika namna gani, unaingia tu kule kwa mtandao wetu, utaona namna tulivyoweza kugawa pesa kwa kila chuo. Ni gapi zilitumika, gapi zilitoka kwa serikali na ni gapi zilitoka kwa zile pesa tunazochukua kila mwezi. Nikigusia kuhusu jambo la wale wameongea kuhusu namna wanavyotozwa faini kwa sababu ya kukosa kulipa kwa wakati.
Ehe. Hapo sasa. Ndio, ndio, ndio.
Ujue nilisema huu ni mkataba, na mkataba ni mkataba wa kisheria. Wewe mwenyewe ulichukua huo mkopo na ukaelewa kwamba unahitaji kulipa wakati fulani kwa njia fulani, lakini unapomaliza masomo yako hata huwasiliani nasi, angalau kutuandikia barua. Wanafunzi wengi kile hufanya wanafuatilia sana wakati wanahitaji pesa, lakini washamaliza wanaenda wanalala usingizi wa pono, wanasahau wana jukumu. Sasa sisi kama bodi, ikiwa hutufahamishi ulipo, siku ile labda utakapopatikana unahitaji ile certificate ya good conduct, ama unahitaji labda umepata maybe una haja ya kutoka nje ya nchi, then unaambiwa kwanza uende ukapate sheti kutoka kwa bodi ya, ukija sasa nasi tunakwambia weka hela zetu hapa ili tuweze unaanza kulalamika.
Aha. Aha. HELB.
Niulize, je, ikiwa we mwenyewe hutaki kufanya jukumu lako utalaumu bodi namna gani? Tunachosema pia nikimjibu afisa mwenzangu hapa, mwanafunzi anafaa kutembea na sisi katika hali zote, katika kupata, katika kukosa.
Katika kukosa
Kwa hivyo mwanafunzi ikiwa hataweza kumaliza kwa wakati, tunawapatia nafasi ya kutuelezea, na sio lazima waje. Kwanza hapa Thika mko na bahati kubwa, maafisa wetu wako hapa kwa Huduma Center. Nendeni kwa Huduma Center muelekezwe vile mtaandika barua, sisi wenyewe tuweze kwa takrishi zetu kuweka kuweza kujua hali yenu iko namna gani, labda mtamaliza miaka miwili baadaye, na pia tuwashauri namna mtakavyoepuka hiyo jaga la kuweza kutozwa faini ya 5,000 kila mwezi, ambao ni kubwa kweli.
5,000 kila mwezi.
5,000 kila mwezi, lakini huwa haianzi mara moja.
Bwana Owuor, umesikia masuala hayo?
5,000 kila mwezi.
Ehe.
Kwa hivyo unapomaliza, na tumeelekeza hayo yote yako kwa ile fomu yetu, kwa ule mkataba ya wazi, ni vile hawasomi.
Yeah, unakuta mara nyingi amfuatilii, amjui mwanafunzi atamaliza lini, lakini mkijua itakuwa rahisi, na mawasiliano kati yenu na wale wanafunzi ambao wamekopa inafaa imarishwe.
Ehe.
Alafu kitu kingine ambacho cha muhimu, hao wanafunzi kuna wale wa serikali huwa wanapewa mkopo, alafu ya kugharamia masomo, tena mkopo wa kuweka mfukoni.
Ndio.
Kwa nini hamwezi kuwapa hata wanafunzi wa private school, wa private universities?
Private universities. Kwa hivyo hao wengine hawapati hela za mfuko.
Hawapati.
Wacha wenyewe waseme, manake inawahusu wao moja kwa moja. Nani ako na kinasa sauti pale atupe ushuhuda wake? Ndio. Jina lako ndugu yangu?
Jina langu naitwa Rafael Mutethia kutoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya University.
Ndio Rafael.
Mi venye ningependa kusema wale wanafunzi ambao wanakuanga wanalipiwa karo na serikali, hao wanapewa mikopo yao ya wanalipiwa karo na mpaka wanapewa pesa zao za mfuko za kuweza kutumia na matumizi yao mengine.
Ndio.
Lakini katika wanafunzi ambao wao ndio wametoka katika chuo cha kibinafsi, wanapewa mikopo ya wanalipiwa karo tu, lakini zile pesa ambazo za kushughulikia mahitaji yao ya kimaisha wanakuwa hawapati, kitu ambacho kivyangu sioni kikiwa jambo nzuri, kwa maana pia wao ni wanafunzi na pia wako na mahitaji kama yule mwanafunzi mwingine ambaye analipiwa karo na serikali.
Ndio. Maanake hata kama ni kulipa si utalipa tu, si ndio? Si mkopo ni wa kulipa tu.
Naam. Kabisa kabisa, kwa maana pia yeye ako na uaminifu ya kwamba akimaliza masomo yake ataweza kuajiriwa na pia hiyo mikopo ataweza kuilipa akiwa anaendelea na kazi yake.
Kwa hivyo Rafael, ukizungumza hapo unamaanisha kwamba wale ambao wanakabidhiwa zile fedha za mifuko, je, kwa tathmini yako mwenyewe unaona kwamba hizo fedha wanazitumia vizuri ama vibaya?
Naam, ya kwamba utaweza kuona baadhi ya wanafunzi kuna wenye wanatumia vizuri kama kutumia mahitaji yao, kulipa kodi za nyumba vile vile, na wengine wao pia tunasemanga huwezi ukakosa suri na baya kwa kila kitu ambacho kinafanywa.
Ndio.
Utapata wengine wao pia wanazitumia na shughuli ambazo si bora zaidi kama mwanafunzi kuweza kutumia. Utapata sasa baadhi yao kuna wenye wanatumia na njia nzuri na kuna wenye wanatumia na njia zenye hasieleweki vile.
Kwa mfano kama njia zipi bwana?
Kama vile tunaweza pata mambo na ulevi, kitu ambacho tunajua ni kitu ambacho kinaendelea katika vyuo vikuu. So utapata baadhi ya wanafunzi wanatumia zile pesa na njia ambayo haieleweki. Lakini wengi wao ukiweza kuhesabu asilimia ya wanafunzi utapata kama 30 hivi, 30 ndio utapata ndio wanatumia hiyo pesa vibaya, lakini 70 utapata wanatumia
Hapo nyuma yako kuna bwana mmoja, naomba umkabidhi kinasa sauti hapo hivyo, huyo bwana huyo.
na njia ya utaratibu.
Hapo nyuma yako mpe kinasa sauti huyo.
Naam.
Anayo. Ndugu, jitambulishe bwana, jina lako nani na wewe mwenyewe kwa mtazamo wako hela zinatumika vizuri na wanafunzi wenzako ama namna gani?
Jina langu ni Vincent, mwanafunzi wa MKU. On my view, kwa hiyo jambo la kutumia pesa vizuri ama vibaya, mimi siwezi sema, maana kuna wengine inalingana na mwanafunzi mwenyewe.
Huwezi sema.
Kuna wale ambao wanatumia pesa vizuri, wengine wanatumia pesa vibaya. So kuna wale ambao wakipewa pesa wanaendea ulevi, na kuna wale ambao wakipewa pesa wanafikiria kufanya shopping ya nyumba, kulipa kodi la nyumba, vitu kama hivyo.
Ndio. Na kwa ushauri wako wewe mwenyewe unatoa ushauri gani?
Mimi kwa ushauri wangu naweza sema kama wanapatia wanafunzi mkopo, wapewe tu wote sawa, kwa maana kila mwanafunzi ana mahitaji yake. Kuna wale ambao wana mahitaji mengi, wengine wana mahitaji.
Kuna mahitaji mengi tu, kuna mahitaji ya vileo, kuna mahitaji ya bangi na kadhalika, vitu kama hivyo. Ama namna gani?
Mahitaji ya bangi si unajua tunaangalia kwanza basic needs kwanza.
Aha.
Sasa hatuwezi sema mahitaji ya bangi ni basic need.
Ndio.
Obviously bangi inakuja mwisho.
Lakini lazima ije.
Hatuwezi sema bangi kuja ya kwanza. Ndio, so mahitaji ya kwanza kwanza ni kufanya shopping ya nyumba, kulipa kodi ya nyumba, mahitaji kama mavazi, obviously huwezi tembea uchi. So lazima ununue mavazi.
Ni kweli kabisa. Na ningependa pia kina dada waongee, manake tuko hapa na kina dada hapa.
So
Mkabidhi kinasa sauti pale yule dada pale. Naam.
Problem with the money, it's how you spend it. Si vile unavyopewa pesa inatoshana. Unaweza kuwa uko na mahitaji mingi kuliko ule mwingine, na wewe mwingine anaweza kuwa na mahitaji kidogo kuliko wewe. Pesa si shida. Inaweza kuwa ni pesa kidogo lakini anajua kuimaintain, na wewe unapewa mingi lakini hujui kuimaintain.
Makofi kwake jamani. Makofi kwa huyo dada bwana. Naomba usimame kidogo, endelea tu kuongea na mimi manake umesema jina lako nani? Wewe kwa mtazamo wako ukiangalia akina dada wenzako, je, wapo wale ambao wamepotoka katika matumizi ya hizi fedha ambazo zinatolewa na kina Rose Kariuki hapa?
Okay, kwa vile mimi situmii hela ya HELB, najua HELB kuna wale ambao wako vyuo vya umma.
Aha. Ndio.
Hiyo pesa wanapewa, moja inaenda kwa akaunti ya shule, ingine inaenda kwa akaunti yako. Like lazima ukuwe na akaunti yako. Yeah. Na sisi kama Private universities, you have an account, hiyo inaenda kwa account yako direct ya shule, haupati pesa ya mfuko. So inabidi kama sisi wasichana tunahitaji hela za kuji maintain.
Yes.
Kama you need to look good hata kama uko shule.
Muhimu mno, muhimu sana. Ingalikuwa ni wewe mwenyewe unazipokea hizo hela kutoka kwa Rose Kariuki hapa, zinakuja wewe mwenyewe umezishika 20,000 hivi, utatetemeka uanze kunini kuziharibu?
Hapana, la, siwezi ziharibu.
Ungefanya vipi? Naam.
Kama ni kwa shule na naweza deposit ya shule, ile ni yangu, nitajua vile nitaitumia. Lazima, yeah, kuna basic needs first. But hata kama kuna raha, yeah. Unapaswa kuzi divide venye utazitumia, borake usi waste.
Makofi kwake jamani.
Nilikuwa nataka kuna mikakati ambayo huwa mnatumia kufahamu kama mtu anahitaji zile fedha ama zihitaji.
Basi hilo swali utajibiwa baada ya pumziko fupi, maanake naona kipindi kimenoga vizuri na wale wanafunzi wamefungua roho zao na wameanza kuzungumza. Na wanafunzi nawashukuru sana kwa michango yenu, maanake kipindi hiki kinakuhusu wewe mwenyewe na yule mwenzako ambaye yuko pale nje ambaye hajawahi kusikia yale ambayo yanatolewa na wenzetu kutoka HELB. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, kipindi cha Dau la Elimu kipo katika chuo kikuu cha Mount Kenya hapa mjini Thika, kaunti ya Kiambu, na mada ambayo tuko nayo ni kuhusiana na mkopo kwa wanafunzi kupitia bodi ya mkopo wa elimu ya juu ama elimu ya vyuo vikuu humu nchini. Jina langu ni Franco Otieno, jopo langu liko hapa. Tukirudi baada ya muda sio mrefu, tutaendelea na mdahalo zaidi.